Ni swala la kutazama na kusubiri mrejesho, na kama ambavyo nimekuambia mwenzangu Kusaga alikuwa nje huko na yeye akipitia pitia maeneo mbalimbali kufahamu nini ambacho umekibaini huko mara baada ya kupata nafasi ya kuzunguka katika viunga hivi vya Kisutu.
Nimejaribu kupita nje huko ili kuangalia nini taarifa mpya ambayo imejiri hivi sasa. Nadhani kikubwa zaidi ulinzi umeonekana ukiimarishwa zaidi katika eneo hili ambalo tupo, eneo hili la viunga vya mahakama ya Kisutu. Lakini sasa hivi nimeona wameongezeka askari ambao wana farasi maalum. Lengo ni lile lile ambao tulikuwa tunasema kwamba kikubwa ni kwamba tunahakikisha kwamba tunakueleza zile taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa. Kile ambacho tulikuwa tunakuambia mwanzo na kukibaini kuhusiana na ukweli kwamba kile ambacho walikieleza ndio hicho hicho ambacho hivi sasa tunakuripotia kutoka hapa tulipo. Kama unavyoona hapa nyuma yangu ni gari maalum ya polisi ikiwa imesimama hapa, lakini kwa upande wa pili ni upande wa mahakama ya Kisutu ambayo hivi sasa shughuli za kimahakama zinaendelea ndani, lakini huku nje wananchi wakiwa wanaendelea na shughuli zao mbalimbali. Vile vile askari wenye farasi maalum pia wamefika hapa wakiwa wanazunguka zunguka kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama. Lakini mpaka hivi sasa taarifa ambazo zilielezwa mwanzo na mjumbe wa kamati kuu wa Chadema Mheshimiwa Godbless Lema alieleza kuhusiana na kukamatwa kwa katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa John Mnyika, lakini vile vile mkuu wa organization wa chama hicho Bwana John Pambalo, lakini vile vile na Mwaipaya pamoja na mwenyekiti wa Ilala. Na hivi sasa hakuna taarifa yoyote mpya ambayo imetolewa hususan hasa na jeshi la polisi, ingalau watueleze kwamba nini ambacho kinaendelea, ulinzi na usalama ikoje, kwa sababu baadaye lazima Kamanda Muliro atatueleza kwamba zile taarifa ambazo tumeona wamezitweet katika mtandao ule kwamba labda ni wanachama wangapi ambao wamekamatwa, ili tuweze kuwajuza Watanzania.